Min fiqhi lfitan anna da'wata nnasi ila ma fi kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wama aslaha Allahu bihi awwala al-umma bilhikmati walmau'izati alhasanati laysa min alfitna. Hiyo ndio tunamalizia, hiyo ndio tunamalizia. Na njia nyeti sana ndugu Islam, njia nyeti sana katika kujilinda na fitna ni kwamba kuwaita watu kwa kitabu na sunna na vile ambavyo vimesuluhisha mwanzo wa huyu umma kwa hikma na mawaidha mazuri, si katika fitna. Wapate vizuri hapo, si katika fitna kuwaita watu. Sikia mlango tunamalizia, khitamuhu misk, mwisho wake ni misk. Kaannahu durrun wa yaqutu, yani mlango tunamalizia kana kwamba ni lulu na yakuti, kaannahu durrun wa yaqutu warauhu warraihanu fihi miskun maftutu. Allah, kana kwamba huu mlango ni lulu na yakuti, na kana kwamba ni mafuta uzuri yamepasuliwa, hayakumwagwa au kupakwa, kupasuliwa, kamwaika. Ndio huyu mlango unasema hivi. Katika kuelewa fitna ni kwamba kuwaita watu kwa kitabu, kutoa mawaidha kwa kitabu na kwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezekani kamwe ikawa ni fitna. Maksudi kabisa anasema maneno, maksudi kabisa anasema maneno. Tupo Islam, watu wanazaniaga kwamba hawa masalafi hawa wanakuja kuleta fitna, hawa masalafi mawaidha ya fitna haya wanafitinisha watu. Ndio mlango wetu wa leo. Haya maneno sio kweli. Kuwaita watu kwa kitabu na sunna na kwa amali salafu salih haiwezi kuwa fitna. Fitna ni wewe ambaye hutaki kusikia. Mawaidha hayana hikma, haya mawaidha au shehe hana hikma, wewe ndo huna hikma ya kusikia mawaidha, hujui. Nikamsikia mtu mmoja anasema dalili za mawahabi ni tatu. Tabban lahu wa qataa Allahu anfahu, aangukie pua lake na Allah likate. Anasema dalili ya mawahabi ni tatu. Dalili ya kwanza ni watu wenye fitna. Fasi yoyote watakapofika lazima watagawanya watu. Samahahu Allah wa hadah ila sawai sirat, Allah amsameh na mwongozi. Man qala laka hadha, nani alikwambia kama watu wa sunna ni mawahabi? Na nani alikwambia kama wanagawanya watu? Watu ndio wanagawanyika, sio wenyewe wanawagawanya watu, watu ndio wanagawanyika. Wa ila dawa ya ukweli ni ile ambayo wanapatikana wenye kuipinga. Anasema Sufyanu Thauri, siku utamuona mtu shekhe watu wote wanampenda, ujue kwamba ni mudahi, ni mjanja, anaridhisha pande zote. Lazima ushushe kombora, lazima umpige sindano mgonjwa sare, la sivyo hujaingiza sindano. Ukimpiga mtu sindano wala hajashtuka wala hajatetereka, kama huyo mtu hajazoea sindano sana, basi wewe hujaiingiza vizuri. Dawa za mitume watukufu wa Islam zilikuwa zinagawanya watu, watu ndio wanagawanyika, hapana dawa. Walaqad arsalna ila thamuda akhahum salihan an i'budu Allah. Madha tulimtuma Salih kwa Thamud kuwaambia tu watu wamwabudu Allah. Faidha hum fariqani yakhtasimun, Allah akasema wakawa vikundi viwili wanagombana. Hiyo ndio sunna ya dawa ya haki, lazima watu wagawanyike. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika kufanya dawa, watu wamegawanyika, na watu wote wa haki ni hivyo. Hatuwezi kuwasema wote katika hii fursa ndogo, lakini mchukue Ibn Taymiyyah alipofikisha haki watu wakagawanyika kundi mbili, akamfunga akafia jela, wakawa wanawaita watu wakati wake Taimia, Taimiyin. Ukiwa unakubali kwamba Allah ala al-arshi stawa, nisikilie, unakubali Qur'an, yani hii aya unaisema hivyo hivyo jinsi Allah alivyoishusha. Naam, mimi nakubali kwamba Allah juu ya arshi amestawi. Wanakuita Taimii, Taimii, yani wanakunasibisha kwa Ibn Taymiyyah. Muhammad ibn Abdul Wahhab naye alipokuja, alipopinga maulidi na hitma na shirki, uchawi na ufumu na kujisaidia kwa majini na kuabudu makaburi na kuyatukuza na kufunga safari kwenda kwenye makaburi ya mawalii, wakawaita watu baada yake wenye wako katika huyu mrengo eti ni mawahabi. Mpaka mtu mmoja ambaye hajui akamuita alim katika ulama waliokuwa kabla ya Muhammad ibn al-Wahhab eti ni wahabi, na yeye kumuona Muhammad ibn Abdul Wahhab. Unaona jinsi ujinga humfunika mwenye nao macho. Haya matokeo ya Palestina, kuna watu wengi huku Ulaya wamehiliki, wako wanaingia zao mitandaoni kwenye ma YouTube, wanawapata mashehe tofauti. Akikutana tu na shehe anazungumza yenye yanahisi fikra zake, hatazami huyo shehe ni shehe gani, anakubali. Niko na baadhi ya watu siku hizi walikuwa wananisumbua sumbua huko nyuma kuhusu fikra hizi za yani Palestina kupigwa vita na nchi za Waarabu kukaa kimya. Sasa alikuwa anisumbua sumbua fikra kadhaa, mimi sijui anazitoa wapi. Sasa mtu mmoja wa karibu ndo akanirushia jamaa mmoja, jina lake linafanana na mji mkuu wa Uturuki, anaitwa Istanbul, Abdallah Nasir kama hivyo. Huyu jamani mshia Sheikh, ilikuwa anawazungumzia kwenye YouTube kwa Kiingereza kikali kizito, Kitamu. Sasa watu wakiona kile Kiingereza sana wanaghurika. Anatetea Irani na kuponda nchi za Kiarabu za Sunna bila ya watu kutanabai. Mpaka mtu mmoja anamnakish, anaambia bana, unajua Irani bana ni Waislamu wenzetu, lakini mwewe bana na Saudia yenu. Fitna Sheikh. Anaonyesha tarikhi ya Uingereza jinsi ilivyopigisha saini nchi za Waarabu ili wasaidie. Akaashiria kwenye darasa lake la kwanza kwamba hata ya mambo ya maulidi ya hitma kuyakataza ni propaganda za Uingereza. Nisikilieni huyu mtu sasa. Na Ibn Taymiyyah alipokataza maulidi na hitma ilikuwa ni propaganda za Uingereza. Mbona Uingereza ilikuwa haijakuwepo wala hilo jina lilikuwa halijulikani wakati wa Ibn Taymiyyah. Asha baadhi ya Waislamu wamemfuata kabisa. Mimi nakutana na Waislamu ambao nawadhania khair, wako na nakish. Sasa hizi fikra unazitoa wapi? Kumbe kuingia kwenye YouTube unajizolea, unajisikilia shehe mwenye unataka ambaye yuko na fikra zako. Maadamu wewe unasikia huruma kwa Palestina na unakasirika kuona nchi za Kiarabu zimekaa kimya, huyu Shia au huyu anakuja kutetea fikra zako na wewe unazikumbatia maskini. Jamani, tufate kitabu na sunna na tufate mwenendo wa masalafu, wa illa wallahi tutaangamia. Nimefikia kumsikia anathubutu kwenye muhadhara wake, nimefuata wote, anasema mmesikia aya na hadithi. Sijasema aya na hadithi mimi ninazo, sio kama sizijui, sio kama sizijui, ninazijua. Lakini unasikia mtu anakuja kukwambia wala tarda anka alyahud, anamaanisha nini? Anamaanisha kama yeye ameingia kwenye taarikhi akaichimbua, lakini wengine wanashikilia Qur'ani juu juu. Mshia jamaa ananukuu maneno kwa Al-Khumaini watu, lakini hawatanabai. Watu tuko Ulaya jamani, watu tuko Ulaya. Allah ameturahisishia habari za mitandao na connection, tusizitumii katika kusikia mashehe wa bid'a, tusitumie katika kufaidika elimu sahihi. Dosari ambayo wanawafisha masalaf kama wao ndio wanakuja kugawanya watu si sahihi. Watukufu wa Islam, na mimi najua kama pako wachache, hawezi kuwa wote wanaojinasibisha kwenye usalaf wakawa wako sawasawa. Najua kama wako baadhi ni wachache wa elimu wanatia dosari kwenye usalaf na wanaonyesha picha mbaya usalafi. Allah waongoze. Lakini hilo haliwezi likasababisha wewe kukataa madhehebu ya masalaf kwa sababu ya hawa jamaa. Kana mtu mkakamavu na kujipiga mkifua kama hii ni salaf, ni salafi, na kuwakataza wenzake na kuwakataa wengine kama si masalaf, na ukaidi labda na miamala mibaya, yani heshima ndogo, maasi na vinginevyo. Amekudhulumu pesa yako kwa sababu ya kujiita salaf, na unafanya kataa usalaf. Nimeshakutana na watu hivyo wananiambia wazi wazi, bana ule sijui anajiita salaf, pesa yangu amenidhulumu ule. Kwa hiyo usalafi ni uongo, wala kataa usalaf. Ndio maana mimi nasisitiza sana, wallahi ulama waliona mbali waliposema ni makosa mtu kujipiga kwa kifua kwamba mimi ni salafi, ni makosa sana. Kwani kwa sababu wewe utajipiga kwenye kifua, uko na tabia mbovu, utasababisha watu wachukie ule usalafi kwa sababu yako wewe, kwa majitapo yako tu. Na mimi najua kama kuna watu ambao wana uzagaza usalafi vibaya kutokamana na tabia zao, maumbile yake iko na maumbile ya ukakamavu, ana elimu kweli, lakini ana maumbile ya ugomvi. Sasa kwa kugombea wenzake, watu wanaona si ndio usalafi huyu, usalafi ni ugomvi ugomvi, mpaka inafikia watu wanafikia kukataa usalafi kwa sababu ya hali. Watu wa Islam, njia ya usalafi ndio njia ya hikma.
Na kinyume na usalafi kwenye njia zingine si njia za hikma. Usishindwe kufikisha dawa ya kitabu na sunna na mwenendo wa masalaf kwa kuogopa kwamba watakuita kama wewe huna hikma. Naam, najua wanatuita kama hatuna hikma, najua kama wanatuita hatuna hikma, lakini ni nani ambaye, nakuuliza swali, wewe mwenye hutaki kufikisha dawa sahihi kwa kuogopa usitiliwe dosari, nakuuliza swali, ni nani ambaye ameokoka baina ya watu akatoka salama, hawakumtia dosari? Nani? Nionyeshe naye mtu ambaye hakutiliwa dosari na wanadamu, bali Imamu Ibn Abdul Bari anaandika, Musa nabii alimuomba Allah, e Allah, na kuomba uwaziwie watu wasinisemi, maana wana wa Israeli wananisema mimi sana. Walikuwa wanampenda Haruni sana kuliko Musa, na Musa ndio anamshinda Haruni elimu, lakini Haruni anamshinda Musa ufasaha. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinu wala yakadu yubin. Allah akaambia Musa, na kushangaa hiyo dua yako Musa, mimi mwenyewe sikuziwia ndimi za watu kunisema, vipi nitaziziwia kukusema wewe Musa? Allah mwenyewe hakusalimika na watu. Dhahiktu faqalu ala tahtashim, bakaitu faqala ala tabtasim, basamtu faqalu yurai biha, abastu faqalu bada ma katam, sakattu faqalu kalila lisan, nataqtu faqalu kathira alkalim, halumtu faqalu sania aljaban, walau kana muqtadiran lantaqam, yaquluna shadha idha qultu la wa imma'atun in wafaqtuhum, faaiqantu anni mahma urid, faaiqantu anni mahma urid ridha nnas la budda min an udham. Niko mcheshi mimi, lakini watu wananiambia niko mpungufu. Niko mwenye kulia sana, mwenye masikitiko. Watu wanasema kwa nini hacheki? Mbona huyu mtu kuna stress nyingi? Hapo ni imani ndio imenipanda nikalialia sana nini, nasikitika. Watu wanasema kwa nini hacheki huyu, anafanya dini ni ngumu. Nikitabasamu sana, wananiambia ana maria za kujionyesha. Ni kila jino wanasema hivi sasa amefichua yalojificha na roho mbaya huyu jamaa. Nikiwa mkimya wanasema hajui kuzungumza. Nikizungumza pointi na cheche wanasema ni maneno mengi. Nikiwa na busara nikatumia busara wanasema huyu ni mtu anaogopa, ni muoga. Na angelikuwa mwenye uwezo angekuwa analipiza kisasi. Pale penye watu wanakukosea unajikalia zako kimya, unapuuza, wakaambia muoga tu, hana lolote. Wanadamu ukiwa mwenye kukataa kataa, unaambia watu hapana, wanakutiaga dosari, wanasema huyu mtu ni mtu haishiki, haeleweki, ni mtu mkakamavu. Ukiwa ni mtu unapenda kuwawafiki watu, ukiwa ni mtu unapenda kuridhisha watu ili pasiwe fitna na magomvi, wanasema uko dido, yani unapeperushwa na upepo. Idha rihu mala mala haithu tamilu, idha rihu malat mala haithu tamilu, sehemu upepo na shamili ndio penye upo na wewe unapelekwa pelekwa uko rido mkia. Faaiqantu anni mahma urid, nikayakinika kwamba vovote nitakavyotaka mimi, ridha nasi la budda min an udham. Maana ya wewe kuwaridhisha watu ni kuwachukiza. Yani siku utasikia umewachukiza watu ukawakwaza, hiyo ndio dalili kwamba wewe umewaridhisha. Maana ya wewe kuwaridhisha watu ni pale penye utawafanyia jambo la haki wakakusema. Ukisikia tu watu walikusema ulifanya jambo la haki, hapo ndio umewaridhisha. Watukufu wa Kiislamu, Tariqatu salaf hiya tariqatu alhikma, njia ya masalaf ndio njia ya hikma. Wa hadha amrun yanbaghi fiqhuhu hatta la yatruka almuslimu ad-da'wata ila alhaqqi bilhaqqi khashyata an yunbaza biannahu da'iyatu fitnatin. Sheikh Suleiman anajitamkia mwenye waziwazi, Allah muhifadhi. Hili jambo na hii njia inabidi watu wailizingatie sana, hadi Muislamu asiache kuwaita watu kwenye haki kwa haki, kwa kuogopwa au kwa kuogopa asipangwi majina kwamba ni shehe fitna, mashehe wa fitna. Leo nimeingia kwenye mtandao ghafla, kuna video yangu moja imekuwa imerushwa ya lile swali la kuhusu habari zilizotokea nyumbani za kubidishana. Nikaona mtu mmoja anaandika pale chini, shehe, mnatugawa shekhe, mnatugawa, tujui tuende wapi. Nikaambia hatukugawini, sikieni madarasa, hamtagawanyika. Watu wenye kulia hivi ni watu wenye wasikiagi madarasa. Kila mtu kuna jambo lake shekhe. Mtu wa mziki anapenda mziki, atatafuta dosari za tatia mashehe ili awe na hoja kwa nini asikiagi madarasa, wamwachie abaki kwenye lake jambo la muziki. Subhanallah. Sheikh anaendelea, fada'watu nnas ila ma fi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wama aslaha Allahu bihi awwala al-ummati bilhikmati walmau'izati alhasanati tariq as-salihin almuslihin, waita watu wa kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sana salam juu lake na yale ambayo Allah amesuluhisha huyu umma kwa hikma na kwa mawiza mazuri, ndiyo njia ya watu wema almuslihin, wenye kusuluhisha. Wa in tawahama man lam ya'rifu haqiqata da'watihim anna fi da'watihim fitna, hata akidhani mtu ambaye hajui uhakika wa da'wa ya masalaf akadai kwamba da'wa ya masalaf ni da'wa ya fitna. Wallahi, as-salafiyya, madhhabu ya salaf, madhhabu ya ahlusunna wal jamaa inapata maripuo kote ulimwenguni. Makafiri wanawasema masalaf, Waislamu wanawasema masalaf, wanakimbilia wapi? Kwa hiyo usiache usalaf, ndugu yangu Muislamu, eti kwa sababu ya shehe fulani ambaye tumeujua usalaf kupitia kwake ni mkorofi. Ndio maana mimi napenda kuwasisitiza sana watu, jamani, msiwe mnajisahau, mnawaita watu hili jina, unamwita mtu hili jina, yani kana kwamba yeye ndo ameleta usalaf, kana kwamba yeye ndo salaf. Tena unakutana labda uwinje sio mwema, mtakuja kusababisha mtakuwa na mchango wa madhehebu hii ikatalike. Wallahi alikuwa na hikma sana Sheikh Fauzani alipotoa hii fatwa hii. Sheikh Fauzani Allah muhifadhi, awe ni masheikh zetu, kabirul qaum, ndio mkubwa wa mashehe kwa leo. Alitoa fatwa nzuri sana kuhusu hii sekta. Tumsikize kwa herufi zake ili tuyakinike na tuwe na yakini kama maneno ya kwake, asidai mwenye kudai kwamba taqawaltu alayhi, nimemwongezea, hakusema yeye hivyo. Maana siku hizi watu wanahitaji sana dalili, na mimi nakubali kupoteza wakati wangu siku hizi. Kila nikikaa nikapata elimu, mara nyingi nainukuu, kwa sababu najua watu wataitaka waiombe kwa herufi zake, kwa sababu wenye kudai leo wamekuwa wengi sana.
Wallahu almusta'an, Allah tusaidie. Naam, umsikize shekhe wetu hapa ateme cheche kuhusu mambo haya yanazagaa katika ulimwengu wetu huyu, yanaleta fitna na kuwagawanya watu. Na anasema shekhe, anamuuliza baadhi nnas alimuuliza swali kwamba watu, baadhi ya watu anamalizia jina lake, akisema jina lake anamalizia mwisho as-salafi. Sheikh Fauzan anamuuliza, kuna baadhi ya watu wengi leo akiandika jina lake mwisho anamalizia as-salafi au al-athari, fahal hadha min tazkiyati nafs au huwa muwafiq lishara? Je, hili ni kujisifu au ni jambo linakubaliana na sheria? Akasema almatlub anna al-insana yatba'u al-haq, almatlub anna al-insana yabhath an al-haq wa yatlubu al-haq wa ya'malu bihi. Kinachohitajika ni mtu kutafuta haki na kuifata haki na kuiweka kwenye vitendo. Ama annahu yatasama biannahu salafi au athari au ma ashbaha dhalik fala da'i lihadha. Ama mtu kujiita salafi au athari, hapahitajiki mambo kama hayo. Allahu ya'lamu subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye anayejua. Qul atuallimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wal ard wallahu bikulli shay'in alim. Hivi nyinyi mnataka kumfundisha Allah dini yenu ni dini gani? Na Allah anajua mbinguni na ardhini. Sio mpaka ujiite wewe salafi ndio Allah atakujua kama uko salafi. Allahu ya'lamu ma fi samawati wal ard wallahu bikulli shay'in alim. Fatasammi salaf au athari wama ashbaha dhalik hadha la asla lahu. Kujiita salafi athari hili halina asli. Kasema haya tena, kaendelea kuzungumza maneno marefu na katia tu hapa kwenye sharh aqidati at-Tahawiyya libni Abi Izz, alipokuwa anasharehesha aqida ya at-Tahawiyya ndio amesema maneno sawa. Na sadaqa wallahi hafidhahullah, amesema ukweli, hili jambo lina asli. Hutompata swahaba hata mmoja alikuwa anajiita jina ambalo limezagaa kile kipindi sunni, ndio kipindi kilikuwa inahitajika mashia ni wengi, hutompata. Na baada ya hutampata alimu hata mmoja anajiita, na mpaka leo. Tazama vitabu ya Ibn Taymiyyah, alikuwa anaandika na mabarua, anamalizia Ahmad bin Abdul Halim, hauta anamalizia Ahmad bin Abdul Halim Salafi, Ibn Qayyim hivyo hivyo, Al-Dhahabi hivyo hivyo, Al-Mizzi hivyo hivyo, Ibn Kathir hivyo hivyo, mpaka leo Ibn Baz, Albani, Ibn Uthaymeen, Fawzani, Al-Abbad, Saleh Al-Hidan, Saleh Al-Suhaimi, Saleh Al-Usaimi, Maali Saleh Ali Abdul Aziz, wote shehe, wote hawajiiti hivyo. Subhanallah. Naam, unaruhusiwa kujiita pakihitajika, pakiwa munasaba ujiite sawa. Mathalan wanakuuliza bwana, wewe ni madhehebu gani wewe? Uko nani wewe? Hapo sasa wanakuuliza wanataka wajue wewe ni mimi salafi, sawa. Au watu wa bid'a wamezagaa sana, unataka lile jina lijulikane, sawa, ukajiita ili wale watu wa bid'a Wajue kama uko salafi ili waje kufanyia debate, waeleweshe sawa, hayo yote nakubalika. Almuhimu pawe munasaba, pawe sababu. Bila sababu unajipiga piga mwenye kifua, ni jambo halipendezi. Uko na mapungufu yako kama binadamu, wewe utakuja kusababisha lile jina ambalo umejulikana kwalo lihamu wewe. Huu ni Sheikh Saleh Al-Fawzan hafidhahullah wa raha, bado angaliki hai, kabirul qaum. Lakini unasikia mtu anakuja analeta zile dalili za umuma alintisabu ila madhhabi salaf, hizo dalili hizo kujinasibisha. Kujinasibisha ni jambo liko likubwa, ndani linaingiliwa na vitu vingi, ndugu yangu. Sasa wengine sasa siku hizi kujiita salaf inakuwa ni kama fashion, yani fashion, wanawake kwa wanaume, kama ni kana kwamba ni nguo mpya imeingia, watu wote wanaivamia. Tumwachie Shekhe Suleiman Ruhaili hafidhahullah mlango, anasema wa kullu muslihin yasluku hadha tariq fa innama yattabi'u an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Kiwaita watu kwa kitabu cha Allah na Qur'an na njia masalaf, wewe unamuigia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, e Mtume waambie hii ni njia yangu nawaita watu kwa Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, kwa elimu mimi na wenye kunifata, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, takasifu ni wa Allah na mimi si miongoni mwa washirikina. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana, waite watu kwa hikma na mawaidha mazuri, wajadilhum billati hi ahsan, wajadili watu kwa uzuri, kuwa msemaji mzuri, tumia hikma. Na hikma watukufu wa Islam ni njia ya kitabu na sunna na masalaf. Hata mtu akikuita kama wewe sio mwenye hikma, wewe si mjali, kwa sababu hauwezi kuridhisha wote. Kuridhisha watu ni lazima wengine wakuchukie. Inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabili, hakika Mola wako ndiye anayejua mwenye aliyopotea kwenye njia, wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye ndiye anajua ambao waliopoka. Waman ta'ammala sunnata nabii sallallahu alayhi wasallam adraka dhalika wadihan jaliya, na atakaye zingatia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam atalidiriki hilo wazi. Annabii sallallahu alaihi wasallam jaa bilhaqi min Allah wa daa ilayhi faqala man lam yu'min bihi faqala man lam yu'min bihi min dhimni maqalatihi innahu yufarriqu baina alwalid wa waladihi. Subhanallah, subhanallah. Sikiliza maneno yanasema Sheikh, yamenifika wallahi mpaka kwenye roho. Eti Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alipoanza da'wa yake, ambao hawakumkubali na kumwamini walimsota kidole na kumtia dosari kwamba huyu alikuja kufarikisha wazazi na watoto, kwa leo anakuja kuvunja familia za watu. La ilaha illallah, subhana. Kumbe tarikhu yuidu nafsa, kumbe tarikhi inajikariri. Kama na wewe unatupiwa haya, alitupiwa mbora wako na mbora huyu umma. Kwa hiyo cheka, furahi. Araaitum, mmeona sasa hichi kitabu cha fitna nakipenda sana wallahi, yaani kinakupa kifua kipana Sheikh. Na sisi hizi dosari tunawekwa Sheikh, unadhani kama sisi ndio kina nani? Na sisi tunawekwa hizi dosari. Falam yatruk sallallahu alayhi wasallam da'watahu bal sabara wa sabara wajahada fillahi haqqa jihadi. Mtume hakuthubutu kuacha dawa yake, alisubiria na akajifunza subira na akapambana kwa sababu ya Allah, ukweli wa mapambano. Usiogope shehe kufanya dawa ukawaambia watu ukweli, watakukimbia, watahama. Mimi sipendagi kusikia madarasa ya ushehe huyu, kwa na hikma. Mimi sipendagi kusikia madarasa ya ushehe huyu, anasema mambo ya watu.
Huyu shehe simpendagi huyu, ashifai ni mcha Mungu, hawa ndio wana kazia kazia. Wewe sema tu. Chamo cha mzee alikuwa anasema mwishoni mwishoni, alikuwa mzee mzee pale anataka kufa, Waswahili mmenichukia mpaka mnanipenda. Alikuwa anasema hivi, rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, walhaqahu ma'a nabiyina as-sadiqina washuhadai wassalihin. Allah amlaze pamoja na manabii, maana alikuwa anawapenda na alimaliza umri wake akiwaita watu kwao na masidiqin wa kweli, akina Abubakar Siddiq. Amefundisha tarikhi za Siddiq Abubakar mara nyingi, na mashuhada wakiwepo kina Umar bin Khattab, na alifundisha habari za kina Umar bin Khattab na watu wema, na tunataraji na yeye kwa miongoni mwao. Na sote Allah tujalie neema al-khalaf ala khairi salaf, tujalie ni mabaki mema kwa waliotangulia wenye kheri. Wa hakadha kana sha'nu almuslihina alladhina iqtadu bihi sallallahu alaihi wasallam, na wote waliokuja baada ya mtume waliotaka kufuata njia ya mtume yaliwashika haya yaliyomshika mtume sallallahu alaihi wasallam. Kalimami Ahmad rahimahullah, Imamu Ahmad yeye sasa sio kumsema tu, si bora sio wanatusema, walimfunga Imamu Ahmad, walimfunga jela, wanampiga fimbo mpaka anazimia Imamu Ahmad. Nini? Kwa sababu tu ya kuwaita watu kwenye kitabu na sunna na kusema kama Qur'ani haikuumbwa. Hilo ndio sababu wanampiga Imamu Ahmad fimbo mpaka, subhanallah, tuko Waislamu, wanafunzi wake wakaanza kumlaumu Imamu Ahmad, wakasema, lakini hapa imamu wetu amekazia zaidi, mwalimu amekazia zaidi, kiongozi mwenyewe, kiongozi ambaye alileta fikra za kifalsafa, kiongozi aliyeleta habari za falsafa na akaanza kuwapeleka watu kwenye bid'a, akawa anaanza kuogopa kwa jinsi alivyomwadhibu Imamu Ahmad, jinsi anavyompiga fimbo. Anaona sasa watu watakuja kugumka na kufanya maandamano na kumtoa katika uongozi. Akawa anaanza kumuomba Imamu Ahmad basi ajirejee, aseme tu neno limoja la kujirejea, amsamehe. Imamu Ahmad anakataa. Mwanafunzi wa Imamu Ahmad, tena mwanafunzi muqarrab, mwanafunzi wa karibu, Al-Marudhi, akaja kwa imamu akaambia imamu, na kabla yake akaambiwa hata Allah amerahisisha imamu. Allah akasema illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, mtu ambaye atafanya jambo libaya hata la shirki kwa kukeraishwa na kutezwa nguvu amesamehewa. Imamu, mbona unakazia dini? Akamwambia, ikiwa umenisomea hiyo aya na ni sahihi, utanifasiria hii hadithi vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Khabbab ibn Arat alipokuja kumlilia walipokuwa wakiadhibiwa wanyonge Waislamu hapo Makka, kina Bilal wanabebeshwa mawe, wakina Ammar wanapigwa fimbo na kufungwa kwenye jangwa lenye moto. Bilali analazwa kwenye sahara, kwenye jangwa na michanga ya Makka yenye moto mwingi. Nenda Makka ndio utajua, utaona utukufu na subira za hawa maswahaba. Wanakuja kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam wapigane jihadi, kama hali ya Palestina leo. Mtume akasemaje? Laqad kana fi man kana qablakum ya'khudhu ar-rajula fayuhfaru lahu fil ard, yu'khadhu ar-rajulu fayuhfaru lahu fil ard wa yudau al-minsharu ala ra'sihi fayuj'alu nisfaini wa yumshat biamshati alhadid ma yasudduhu dhalika an dinihi. Sababu vumilieni, walipita watu kabla yenu, alikuwa anachukuliwa mtu anachimbiwa shimo, anawekwa kwenye shimo, panabaki kichwa chake, analetewa msumeno wa chuma, anakatwa katikati, harejei kwenye dini yake, anabaki anasubiria. Mtanifasiria hii hadithi yaje. Marudhi ndio anakuja sababu wanafunzi wake wa karibu, ya ustadh, yaqulu Allah wala taqtulu anfusakum, mwalimu wetu Allah ndo amesema msiui nafsi zenu, unajiua hivi. Qal fakhruj fanzur ay shay'in tara, fakhruj fanzur ay shay'in tara. Imamu Ahmad akaambia toka nje tu hapo utaona kitu cha utaona uje kuniambia. Fakharaja fi rahbi alkhilafa fa idha khalqun la yuhsihi illa Allah. Alipotoka nje kwenye ikulu pale ambapo iko naadhibiwa, akaja akaona waja wa Allah wengi sana, hawezi kuwahesabu isipokuwa Allah. As-suhufu fi aydihim wal aqlamu wal mahabir fi adhri'atihim. Akakutana watu wako na madaftari na makalamu. Faqala aya shay'in ta'malun, akawaambia mbona mko hapa jamani? Qalu nanzur ma yaqulu Abu Abdillah fanaktubuhu. Tumekaa hapa tunasikia Imam Ahmad amefungwa, alikubali kufungwa kwa sababu ya akida ya masalaf, anakubali kupigwa, anazivumilia. Huyu si shehe wa kawaida, huyu ni shehe, maneno anayoyasema yanabidi kuandikwa, kila neno analisema, hata neno lake la kibinadamu lanasema, hata sio aya si hadithi, yaandikwe. Sio mtu wa kawaida huyu. Inaonekana watakaokuja baada yake watasikitika hawakumdiriki kama gisi waliomtangulia akiwepo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu tu walikuwa wanaona Mtume ni mtu wa kawaida, watu wengi hata maswahaba walikuwa wajihimizi na kuandika maneno yote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipokufa wakaanza kujikumbusha na kuandika andika. Leo sisi tuko hivi, tunatamani maneno yote ya Mtume yangeandikwa, kila alilokuwa anasema yangeandikwa, lakini haiwezekani. Chambo cha atakuwa ni nani huyo? Ibn Abdul Barr amesema neno napenda kulisema sana kwamba tarehe inakuwa inawadanganya watu. Kuna siku tainukuu neno tarehe inakuwa inawadanganya watu. Mkiishi na mtu wakati mmoja mnaona ni mtu wa kawaida, na ndio maana mtu akifa ndio watu wanaanza kuonyesha fadhila zake. Yule alikuwa ni shehe kweli, shehe fulani alikuwa ni hivi na hivi, siku alikuwa hai, bora mlikuwa mwambii, bora mlikuwa mpi sifa zake, mnangoja afeti. Wakasema sasa sisi tunaikaa hapa, kila neno atakalolisema Abu Abdullah Ahmad bin Hanbal tutaandika. Faqala makanakum uthbutu, akama ndio hali hii, bakieni hivyo hivyo. Wadakhala ilayhi wa akhbar. Faqala al-imam, akaingia kwa imamu akamwambia imamu, kumbe ndio chenye unakubali upigwe fimbo hichi, mimi kwa sijui watu wako wanangoja uandike kile cha unasema uandike. Maana yake ukikubali kujirejea ukasema naam, Qur'ani imeumbwa, wataandika, itanukuliwa mpaka itawafikia watu wa baada yako, kama sisi maskini itatufikia. Na Imam Ahmad amesemaga hii kauli jamani. Imamu akamwambia sasa, ndio maana unaona mimi nakaidika, watu wanaita ni mkaidi, na wallahi ukiona nashikilia haki watu wanakutaka uko mkaidi. Na mimi wameshanitumia mtu ananiambia bwana, wenzako wanataka kufanyia mkutano wa debate, lakini wameacha kwa sababu eti uko mkaidi. Mimi niko mkaidi kweli mimi? Mpaka mtu mwenyewe anambia eti umemrisi baba yako ukaidi. Mnatusemea uongo jamaa. Sisi tukiona aya na hadithi hatukubali tupeleke pembeni, tunaibakilia hiyo hiyo. Kama ndio ukaidi wetu basi ni vizuri ukaidi mtamu, huyo ni ukaidi mtamu tunaupendelea. Lakini ukinifuata kwenye anga lako la kidunia, she mimi utanipeleka popote utakapo, na wenye wako karibu yangu wananijua. Faqala al-imamu udillu haula uqtal wala udillu haula. Kwa hivyo sasa mimi nita udillu haula uqtal, Wala udhillu haula, nitawapoteza hawa waniue, siwezi kuwapoteza wale nibaki hai. Maana yake hawa wenye wanataka mimi niseme kama Qur'ani imeumbwa, sintosema. Wakitaka waniue, wapotee na upotovu wao kubakia hivyo hivyo, wanikose. Ama hao wenye wanisubiria, hapana. Idha ajaba, Sheikh wetu Al-Qarni anasema idha ajaba al-alimu taqiyan waljahilu yajhal famata yatabayanu al-haq. Ikiwa watukufu wa Kiislamu, shehe atashindwa kusema haki kwa kuogopa, mimi nashindwa kusema haki kwa kuogopa nisisemwe vibaya, naogopa kusema haki wa shehe wenzangu wasisemi ule ni kipinga. Naogopa kusema haki kwa kuchelea nisitengwe. Naogopa kusema haki kwa kuchelewa watu wasikimbie madarasa yangu. Sasa mjinga atajua aje haki? Wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, naye Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndio alitokea, alifungwa. Hao watoto wanakuambia walifungwa Sheikh. Wa Sheikhul Islam Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah, na yeye Ibn Abdul Wahhab huyu sasa mpaka leo unasikia wanatuitaga mawahabi. Kama unasikia mtu anakuita wahabi kwa sababu ufanyaji maulidi na hitma, ni kwa sababu ya huyu. Na cha ajabu sio ndio alianzisha hizi fikra, yeye amezichukua kwa masalafi. Sasa mbona hawakuiti Taimi? Mbona hawakuiti Hanbali? Mbona hawakuiti Shafi'i? Mbona hawakuiti Maliki, Hanafi, Thauri, Sufiani? Mbona hawakujongezi mpaka kule mbele kwenye matabi'i wakuite Musayyibei, wakuite Hasan yani Basri? Mbona hawakujongezi mpaka maswahaba Umari, Bakri, Mbona wakuite basi Muhammadi? Kwa sababu hao wote tunawasema hao wote, hakuna aliyefanya maulidi, hakuna aliyefanya hitma, na hakuna miongoni mwao aliyesema kwamba Allah hayuko mbinguni. Walmalik Alalim Abdul Aziz Al Saud عندما أقام الدولة على التوحيد وحكم شرع الله كان كثير من الناس في زمانه يعتبرون ذلك fitnah وعابوا عليه ذلك. Abdul Aziz Al Saud wakati aliposimamisha dola ya Saudia, dola ya tauhidi, watu wengi walikuwa wanamuita ni mtu wa fitna. Mpaka huyo shekhe nikwambieni, iko na jina kama ni la timu ya mchezo Liverpool, kama ni Istanbul. Mshia huyu jamaa shekhe, mkimwandika yule jina mtamuona kwenye nani, kwenye mitandao, lakini msimfuate shekhe. Shehe mpotovu, baadhi ya watu wanamfuata na wajua watu kwa majina yao, wanamfuata mshia huyu. Anasema waliangusha dola ya Uthmania, ya Uthmani, hawa Arabu ikiwepo Saudia ndio imeangusha umoja wa Islam. Dola ya Uthmani imekuwa tu Uturuki, kwa Irani ndio haikuangusha. Wakala masaini hawa jamaa kwa sababu ya kukubaliana na Mngereza kwamba awahami. Ndio maana leo hawawezi kuthubutu kuinua ulimi, hawawezi kuthubutu hata kupeleka maji Palestina kwa sababu kuna mkataba. Lakini nataka kuonyesha kama Irani yenyewe haina mkataba. Tabban lahu wa ta'sa, wakamwaibisha waabu alayhi dhalika, lakinahu rahimahullah lazima alhaqa wa sabara wa khataba fi dhalika khutaban kathira, lakini akasubiria. Alimuita ni mtu wa fitna, ina Muhammad al-Wahhab, akasubiria, akatoa khutba nyingi za kujitetea. Wa min dhalik qawluhu, kuna wakati alitoa khutba anasema Nahnu lasna ashaba madhhabin jadidin wa aqidatin jadida. Walikuwa wanasema kwamba Sheikh Muhammad al-Wahhab alileta mambo mapya, akamwambia jamani, sisi hatuko watu tumeleta madhehebu mpya na aqida mpya. Aqidatuna hiya aqidatu salaf as-salih, aqida yetu ni aqida ya masalafu salih. Huyu ni muanzilishi wa dola ya Saudia. Mimi najua kama wako watu ambao ni wa Saudi wako Uingereza, ni wagomvi wakubwa sana wa nchi ya Saudia, lakini hawako kwenye haki. Wa kauluhu, ameendelea akitoa mahutuba yake akijitetea, maana waliotia dosari kama ni watu wanaleta mambo mapya, hata masalafi au sio, wanakuambia wao salafu wanaleta dini mpya, wanaleta dini mpya. Hawaleti dini mpya, nyinyi ndo hamtaki kusoma dini yenu, hamjui dini yenu, mko wajinga. Wa kullu insanin indahu nasiha lana min alkitabi wassunna fanahnu musta'iduna fi jami'i alawqat sawa'a kanat min kabirin au saghirin wa min kabirin au saghirin wa man aradana ala mukhalafati shay'in min dhalika fala naqbal abada. Na kila mtu anataka kutupa nasaha kutoka kwenye kitabu na sunna, labda tumepinda kwayo, kwa sababu sisi ni binadamu, sisi ni binadamu, sisi tuko tayari wakati wowote mtu aje kutupa nasaha, awe mkubwa awe mdogo, na atakayetaka kuja kutupa nasaha ya kwenda kinyume na hivyo, wallahi hakukubali. Mtakuwa mnamuita ni mgararizi, ni mkaidi. Mimi nakupa aya, uenda kuniletea kinyume na aya, eti nikukubalie tu ili usiniite mkaidi. Niite mkaidi, Sheikh. Nakupa hadithi, wewe unataka tu nikukubalie tu ili usiniite mbishi, niite mbishi. Ubishi ni mtamu kwa hiyo hali. Kama ndo ubishi, kama ndo mbishi ni yule mwenye kushikilia kitabu na sunna, basi mimi hilo jina nalipenda. Waqad amarana Allah an natba'a shari'ata al-Islam wa an na'udda 'alayha bin nawajid. Na Allah ametuamrisha tufuate sheria ya Kiislamu, tuipige meno ya magego. Waman ghadiba alaina listimsakina bidinina falyaghdab alaina ila ma yasha. Haya maneno nasema mimi ndio anayasema na yeye, muasisi wa dola ya Saudia. Mpaka leo Saudia inaitwa Saudia ni kwa jina lake huyu jamaa. Kamsikia ule mtu wa Uingereza anasema, mshaona nchi gani duniani inaitwa kwa jina la mtu? Anataka eti Saudia ibadilishwe jina. Nisikilize, kuna watu wengine ni wakorofi sana wallahi, kwa kuchukia tu. Wa ikhwanuna almuslimuna naqbalu minhum kulla amrin fihi munasaha ala shartin an takuna fil haqq. Na ndugu zetu Waislamu tunakubali nasaha zao kwa sharti iwe ni ya haki. Wa mas'alatani la yumkin taqabbuluhuma walau qatalna ahla al-ard hatta la yabqa minna ahad, walau qatalana ahlu al-ard hatta la yabqa minna ahad. Masala mawili hatuwezi tukayakubali hata dunia nzima ikija kutupiga vita. Na leo tazamini, mpaka hivi leo dunia nzima inaisema nchi ya Saudia vibaya. Nini? Kwa sababu ni nchi inashikilia tauhidi na ni nchi inafata aqida ya masalaf na ni nchi ya masalaf, na mpaka upungufu kwa binadamu, lakini nchi ya masalaf. Kwa nini nchi zingine msitizo dosari? Na mtu wote mwakishikia madhehebu, ukishikia madhehebu kwa makafiri hauko wanakuchukia, na Waislamu wenzako wa bid'a wanakuchukia. Anaendelea anasema, alula, masala ya kwanza, at-taghyir fi dini llah walau mithqal khardal, kutaka nibadilishe dini ya Allah siwezi nikakubali hata iwe ni kidogo vipi. Liannahu la ta'ata limakhluq fi masiyati al-khaliq, kwa sababu haikubaliki kumtii kiumbe katika kumuasi aliyeumba. Falkitabu wa sunnatu la nahidu anhuma abada, kitabu na sunna hatupindi kwacho milele. Ila akhiri kalamihi rahimahullah, mpaka mwisho maneno yake. Ila akhiri kalamihi. Wa hakadha yanbaghi likulli man yarumu al-islah fi da'watihi an yalzama hadha al-manhaj, na kila mtu mwenye anataka kwenye da'wa yake afate madhehebu, wa ya'lam annahu da'iya huda wa khair wa wa sunna. Kwa hiyo inabidi ujitambue kama uko mwenye kuita watu kwenye uongofu na kheri na sunna. La da'iya shar wa fitna. Hata watu wakikuita kama uko mtoaji wa mawaidha wa shari na fitna usiokubali, waache wakuite tu hivyo hivyo. Wa akhtimu bima dhakarahu Abu Amr ad-Dani, wa akhtimu bima dhakarahu Abu Amr ad-Dani, anasema nimalizie kitabu changu na yale aliyosema al-Imam Abu Amr ad-Dani min al-mithaq wal ahd ala ahli al-ilm wal-riwaya fi nashri ma alimu wa ada ma sami'u, katika ahadi ambayo walipewa watu wa elimu na mapokezi, wazagaze walioyajua na wafikishe walioyasikia. Yani wakifikisha elimu hata kama watu wakiichukia. An ajma fi hadha alkitab jumlatan kafiyatan min as-sunan alwarida fi alfitani wa ghawailiha. Anasema Abu Amr, nimekusanya katika kitabu changu hichi sunna zilizopokelewa kuhusu habari za fitna na majanga yake, wal azmina wa fasadiha, na nyakati fitna zilikuwa zinatokea na uharibifu wake, wasaa wa ashratiha, tazungumzia fitna za kiyama na alama zake, likai yataadab biha almu'minu alaqil, ili mwaminifu mwenye akili azingatie. Ama mwenye akili atajiju. Wa ya'khudh nafsahu biriayatiha, ichukue nafsi yako uilinde kwayo. Wayujhiduha fi istimaliha, ichoshe nafsi yako katika kuitumia nafsi yako katika sunna. Watamassuk biha, na ichoshe nafsi yako ishikilie sunna. Wayatabayanu lahu bidhalika adhim ma halla bilislam wa ahlihi min safki dima, ili pia ujue yaliyotokea katika Uislamu makubwa. Waislamu walifikia hatua fitna baina yao, wakauana, damu zikamwika wao kwa wao, wanahbil amwal, wakaporana mali, wastibahati lhuram, wakahalalisha ambavyo ni haram, haki za watu na heshima za watu. Hayo yote yametokea katika Uislamu, fitna. Wa ghairi dhalika mimma yudhhibu din wa yudhifu liman, kumetokea mambo mengi katika Uislamu ambayo yanadhoofisha dini na yanaondosha imani. Fayamal nafsahu fi islahi sha'nihi. Kwa hiyo unapozijua hizi fitna ni kwa sababu ya wewe kupambana usuluhishe nafsi yako, ndugu yangu, khaufan minhu ala fasadi dinihi wa dhahabihi, kwa kuogopa dini yako isiondoke na kupotea. Wa ba'du, Sheikh anamalizia anasema baada ya hapo, fahadhihi al-usulu allati dhahara li wallahu a'lam, ndiyo misingi hii na njia za fitna zimenidhihirikia, annaha min abrazi al-usul fi al-fiqhi al-fitan jama'tuha nushan li ikhwani al-muslimin fi kulli makan, ambazo nimedhihirikia kwamba hizi njia ndio nyeti, nimezikusanya nikafanya baadhi zangu nikawapeni Waislamu kuwanasihi popote mlipo. Wallahi umetunasihi Sheikh Suleiman Ruhaili, wallahi umetunasihi. Kinachobaki ni siku kuweka kwenye vitendo. Naomba dua Allah Sheikh Suleiman Ruhaili, kwa hichi kitabu chako tu cha hichi kimoja tu na hizi darasa tumezipata, akuingize peponi, akusamehe makosa yako na vitabu vyako vingine vingi vizuri vizuri, iwe ni kuzidisha daraja peponi na sote. Asalullah biasmaihi lhusna wa sifatihi lula an yujanniba almuslimina shurura alfitan ma dhahara minha wa batan. Ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namuomba Allah kwa jina zake nzuri na sifa zake zilizokuwa juu awalinde Waislamu na fitna zenye shari zilizodhihirika na zilizojificha. Nakumbuka kwenye milango iliyoisha, naweza kuwa mlango wa kabla mlango kabla milango miwili au mlango mmoja, tulisoma katika njia za kujikinga na fitna. Njia nyeti ya kujikinga na fitna ni kumwomba sana Allah dua tu atukinge na fitna. Wallahu alam, anasema na Allah anajua zaidi. Kisha akamalizia sallallahu ala nabiyina Muhammad wa sallim tasliman kathira, sala na salam ziwe kwa Muhammad, kwa mtume wake Muhammad, na Allah msalimishe salamu nyingi. Kama alkalamu rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljud. Kitabu kimekwisha, walillahi alhamd. Tunamshukuru Allah wallahi.
Ukisema watukufu wa Kiislamu, kuna kitu ningependelea nikamalizia hapa kabla ya kuomba dua ya kitabu chetu kuisha na kuacha mlango wa maswali. Ni hivi, nakumbusha nafsi yangu nikiwakumbusha na watu wote, hasa hasa watu waje wa mawaidha. Katika hikma ya mawaidha, usimsemage mtu kwa jina lake kwenye mawaidha. Ikibidi kumsema iwe ni mara kidogo, kwa uzuri, kama ni mtu mzuri amekosea. Ikifikia hatua ya kumsema mtu vibaya, iwe amechupa mipaka, tena isiwe ni desturi yako. Qur'ani nzima, makafiri wakati wa Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam walikuwa ni wengi kwenye kuchupa mipaka. Jina imemtaja mmoja tu, lakini wengine wote ilikuwa inaashiria ya wailata, ya wailata lam attakhidh fulanan khalila, singemfanya fulani. Allah anasema fulani, subhanallah. Kwa hiyo Qur'an ilikuwa iseme, imemsema mtu mmoja, tabbat yada abi lahab. Kwa hiyo na wewe dai, mtoaji wa mawaidha, jitahidi sana usiwe unasema majina ya watu shekh. Na kuduwatuna Rasulullah, kuduwatuna yani kiigizo chetu kizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana qallama yuwajihu ahadan fi wajhihi bishai'in yakrahu, ni mara kidogo sana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwajihi mtu uso kwa wengine, anamwambia neno libaya, ni mara kidogo sana. Yani Mtume kusimama na mtu, kupambana na mtu, ule mtu anamtupia maneno, anamtupia maneno, wanatupiana maneno, mara kidogo sana. Sisi kwenye ma Facebook, kwenye ma WhatsApp, bali jicho kwa jicho, licho kumecho, face to face, tunatupiana maneno mabaya. Si malengo ya, si mafundisho ya Mtume, si tabia ya Mtume. Fala yataarrad fi wa'dhihi li ahadin muayyan ghaliban, bali Mtume kwenye mawaidha yake alikuwaga hamsemi mtu fulani kwa jina lake tu mara nyingi, lakinahu yulqi khitaban amman muarridan la musarriha. Ikiwa Mtume anahitaji kumsema mtu kwenye mawaidha, alikuwa anazungumzia kwa wingi, kwa ishara, hapana kwa kuweka wazi. Qalat Aisha radhiyallahu anha, mke wake ndio anamsifia, kana idha balaghahu ani rajuli shay lam yaqul ma balu fulan yaqulu kadha bal yaqulu ma balu aqwamin yafaluna kadha wa kadha. Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifikiwa jambo la mtu libaya, hapana kwenye mimbara anasema bana, kwa nini fulani anasema alifanya hivi, kuna mtu alifanya hivi, anasema hivi, kwa nini baadhi ya watu wanafanya hivi, na anaweka kwenye wingi ili mtu asijihisi kama ni yeye peke yake. Wale watu wanasemaga shehe anasema mambo ya watu, wako wapi? Nasikia hizi habari. Mfano, qala muharridan bimawali Barira hina ishtaratu lahum alwala. Ugomvi ulikuwepo pale Madina, watu wanataka kuchukua usimamizi wa kijakazi Barira, na si wao ndio wanatoa pesa, bali ni Aisha. Wakasema japokuwa unatoa pesa wewe Aisha, lakini usimamizi wake utakuwa kwetu. Mtume akapanda mimbar akatoa khutba, ma balu aqwami yashtarituna shurutan laysa fi kitabillah, kwa nini baadhi ya watu, hakuwataja jina, na yule nitokea Madina. Sio sasa mtume anakuja kusema mambo ya watu mimbar, unataka aseme nani mbuzi? Anasema kwa nini watu wanaweka sharti ya kwenye kitabu cha Allah, ma kana min shartin laysa fi kitabillah fa huwa batil, kitu chochote ambacho kwenye kitabu cha Allah ni batil. Wa in kana mi'ata shart, hata ikiwa ni sharti nyingi.
Kiweka sharti haziko kwenye kitabu cha Allah zinakataliwa zote. Yale mambo yetu tunawekaga wekaga, tunataka kufanya jambo tutazame hii sharti inawafik kitabu cha Allah na sunna za Allah. Yale maasosiasio yetu tunawekaweka mapesa, sijui ya kuzika, sijui mapesa ya harusi, sijui mapesa ya nini. Kabla ya kuweka pesa katika hii mifuko, tunatazama inawafiki kitabu cha Allah. Kitabu Allah haq wa shartu Allah awthaq. Kitabu cha Allah ndio kina haki kufuatwa na sharti Allah ndio imekazia inakaziwa. Fakana qudwatan likulli man daa wa uswa likulli man waa. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ndiye awe kudwa, kiigizo chetu katika Uislamu. Usiache kusema makosa ya watu lakini bila kuwataja jina. Sheikh Ibn Taymiyyah anatoa nasaha, iko na kitabu chake alikiita kwa jina la mtu aliyempiga rad, kinaitwa Al-Ikhnai. Anasema hivi: walaysa almaqsud aidan aludwan ala ahad illa almutaarrid la almutaarrid wala ghayrihi wala bakhs haqqihi wala takhsisihi bima la yakhtas bihi bima yushrikuhu fihi ghayruhu bal almaqsud alkalam bimujib alilm waladl waddin. Unapotoa mawaidha jitahidi, unapopiga rad jitahidi usimkusudie mtu kwa jina lake kabisa. Usifanye hivyo, bali unapopiga rad au unapotoa mawaidha, maksudi makubwa iwe ni elimu na uadilifu na dini, kama qala taala, kama jinsi Allah alivyosema, ya ayuha alladhina amanu kunu qawamina lillahi shuhada bilqist, enyi mlioamini kuweni wasawasawa kwa sababu ya Allah, mashahidi wa ukweli, mashahidi wa usawasawa. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kumchukia mtu lisikufanye hilo ukakosa uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, kwa muadilifu ndio ucha Mungu. Akaendelea anasema, walaysa aidan almaqsud dhanb shakhs muayyan bal almaqsud bayan ma yudham wa yunha anhu wa yuhadharu anhu min alkhata wadhalal fi hadha albab. Watukufu wa Islam, unapotaka kumradi mtu, unapotaka kutoa mawaidha, jitahidi maksudi yako isiwe ni mtu fulani, bali maksudi iwe ni kile kitendo kibaya alichokifanya fulani na ule upotofu. Yani maana yake hata kusema hivi, tahadharisha, bainisha kosa, hapana kumsema mtu. Kama kana Nabii swalla sallam yakulu ma balu rijal yaquluna au yafaluna kadha. Mtume alikuwa anafanya hivyo, alikuwa ana jikita sana na kukosoa vitendo vibaya vibaya ili watu wengine wasiviingie, sio kumkosoa mtu, kwa sababu watu kumjua mtu haitawasaidia kitu na haitawapunguzia kitu. Ndio maana nilikuwa nawaambieni watu wa Uislamu, la muhimu ni kufuata madarasa kwa watu wa sunna, lakini sio mpaka wajue shehe wa bid'a. Fayadhumu dhalika alfi'l wa yuhadhir an dhalika an-naw wa laysa maqsud idha shakhs muayyan. Nenda ukatukana ile jambo libaya, kile kitendo, usimuuzi mtu, usimtaje mtu jina. Walakin lamma kana hadha sannafa musannafan wa adhharahu wa ashharahu lam yakun bud min hikayati alfadhihi warradd alayhi. Anasema hichi kitabu changu nimempiga rad mtu nikamuita jina. Kwani kwa sababu yeye ndo alifanya hivi, aliandika kitabu na akanitaja na akazungumza maneno ya upotovu, basi kawa imelazimika kumtaja jina. Sheikh al-Islam vitabu vyake vingi hataji mtu jina, lakini kitabu kidogo hichi kimoja katika vitabu vingi sana cha Sheikh al-Islam anamtaja mtu jina, bali akakiita kitabu kwa jina la ule. Kwa hiyo na kwenye rad na wewe unaweza kumtaja mtu jina, lakini hiyo ni mara kidogo sana, hasa ikiwa imehitajika. Au mathalan kuna wakati tunaweka audio ya mtu unampiga rad, ikiwa imehitajika, kwani kwa sababu watu wasikutuhumu kama amesemea uongo, hasa akiwa amezungumza mambo ya maajabu sana. Ukiyamnukulia bila kuweka sauti yake, watu wanataka kujua anamsemea uongo, hawezi kusema hivyo. Sasa kuna zile audio unaweka unaijibu. Mpaka kuna baadhi ya watu wamenilaumu, mbona wewe mashehe washehe wakubwa haungagi audio zao? Nikamwambia hawajasema mambo ya maajabu ajabu sana, hao tunaona nao siri, tunamalizana nao. Kama tukumalizana nao siri, naweza nikasema hadharani bila kutaja jina. Lakini ikiwa ni mtu wa kawaida anavuruga, anasema maneno ya maajabu sana, na kweli inahitajika, au ni mtu wa bid'a, inahitajika kuweka sauti yake na kumrad ili watu wasiseme kama wamemsemea uongo.
Na Sheikh Suhaimi akasema alkhata'u yunkar mutlaqa wa imma alinkaru ala almukhti fayakhtalifu biikhtilafi halihi, kosa ndio liziwiliwe, ama kumkaripia mtu itokamane na hali jinsi ilivyo. Ikiwa ni kiongozi msimkaripie mbele za watu, ikiwa ni shehe mzuri msimkaripie mbele za watu, na ikihitajika kukaripia lile jambo la makosa likaripieni bila kumtaja jina, na ikibidi kumtaja jina mtajeni jina kwa uzuri, sio kwa ubaya, kumuita majina mabaya mabaya. Hadha wama dhaka minni bal min Allahi wahdahu bifadlin wa imdadin wa ni'mati fa in akun fiha mukhtian au mughalitan famin dhati nafsi kullu khit'ati wa ghiltati atubu ila arrahmani min kulli khit'ati wastaghfiru arrahmana li wa liikhwati wa as'alu Allaha jalla ismuhu bisifatihi wa asma'ihi alhusna qabla kulli mati. Watukufu wa Islam, haya ambayo nimezungumza sio kutoka kwangu, bali ni kwa Allah mwenye fadhila zake. Ikiwa kuna kosa lolote limetokea katika mawaidha yangu haya na kitabu chetu hichi chote, hiyo inakuwa ni kutokana na nafsi yangu, na namuomba Allah anisamehe madhambi yangu, na pia bila kusahau nyinyi ndugu zangu ambao mmenipa masikio yenu, na namuomba Allah kwa majina yake mazuri, na namuomba pia Allah tabaraka wa taala kwa sifa zake tukufu atukubalie tumaneno tetu hutu ambazo tumeishi nato siku zote hizi. Allahumma iqsim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik. Allah, tunakuomba utugawie kukuogopa ambapo kutatuweka mbali na kukuasi. Wa min taatika ma tuballighna bihi jannatak, utupe kukutii utakotufikisha peponi. Maana kuna watu wengine wanafanya ibada wanamtii Allah, lakini kul hal unabbiukum bil akhsarina amala, nikwambieni wale watu ambao vitendo vyao vimekasirika. Ni watu ambao wanafanya vitendo vizuri, wenyewe ni vizuri, kumbe kwa Allah havikubaliwa, labda wana ikhlas au labda ni vitendo ambavyo havina sunna. Wa min al-yaqini ma tuhawinu bihi alaina masaiba dunya, Allah tunakuomba utupe yaqini, kifua kipana ambacho kitatuonyesha mitihani ya dunia ni midogo, ni kama kutafuna karanga. Wamatina Allahumma biasma'ina, tuburudishe kwa masikio yetu, wa absarina, na kwa macho yetu, wa quwwatina abadan ma baqaitana, na nguvu zetu utuwashie maadamu tuko duniani, tufe hali ya kuwa tuna nguvu zetu, tufe tuko na uwezo wa kutoa usia. Waj'alha alwaritha minna wala taj'al musibatana fi dinina, utupe warithi miongoni mwetu katika migongo yetu. Allah, usituje musiba kwenye dini yetu. Kama msiba unatokea ni kwenye dunia, hapana kwenye dini. Wala taj'al dunya akbar hammin, Allah usijalie dunia ndiyo hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, usijalie dunia ndio kawa ndiyo elimu yetu yote. Wala ila nari masirana, usijalie kuelekea motoni ndio njia yetu. Waj'al jannata masirana, ujalie pepo ndiyo njia yetu. Wadarana, na ndiyo nyumba yetu. Wala tusallitu alaina man la yarhamna, Allah usimpe nguvu ambaye hatuhurumii. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, Allah tuoneshe haki kuwa ni haki na utupe uwezo na ujasiri wa kuifuata, maana kuifuata haki na yenyewe inaomba tawfik. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, na batil tuoneshe ni nini batil, na utupe kifua na ujasiri wa kujirejea na wa kuiacha ile batil. Allahumma alhimna sawaba wafiqna lilhaq, Allah tupe ilham ya mambo yaliyokuwa sawasawa, hata kama tujajua kama hili ndio sawasawa, lakini tupe ilham. Wawafikna lilhaq, na tuwafikishe kwenye haki. Tuko tunasema hata kama tujajua iwe ni haki. Allahumma allimna ma yanfa'una, e Allah tuelimishe atakayotunufaisha. Allimna ma yanfa'una, tuelimishe atakayotunufaisha, tupe elimu zitakazo kutunufaisha mbele yako, zitakazotuingiza peponi. Wamfa'na bima allamtana, na utunufaishe kwa yale uliotuelimisha. Wazidna ilmu, tuzidishie elimu hii tuko nayo ni ndogo hapa. Tupe elimu ya dini yako, tupe elimu itakayonufaisha duniani, tujalie tupate wakati na wasaa wa kusoma hivi vitabu vyote vya dini, na uwajalie na wengine ambao wanasoma elimu zao za dunia.
wazipate vizuri na ziwe ni manufaa kwao kuingia peponi. Wazidna fahamu, utuzidishie pia na ufahamu Allah tabaraka wa taala, tuzidishie ufahamu ya Allah. Allah, tunakuomba wanaudhu bika min hali ahli nnar, tukinge na hali za watu wa motoni. Allahumma inna nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbik. Allah, tunakuomba tu utupende, tunaomba mapenzi yako, na jalie wenye kukupenda watupende, na Allah tunakuomba tupende vitendo vitakavyotukurubisha kwenye mapenzi yako. Allahumma ja'al hubbak ahabba ilaina min anfusina. Allah, jalie kukupenda kwako wewe tukupende kuliko nafsi zetu, wa ahlina, na kuliko familia zetu, wa amwalina, na kuliko mali zetu, wa min almai albaridi inda alatash, na tukupende kuliko tunavyopenda maji ya baridi kwenye kiwi kikali. Ya dhal jalali wal ikram. Allahumma biilmika alghaib wa qudratika ala alkhalq ahyina ma kanat alhayatu khairan lana. Allah, kwa elimu yako ya ghaib na kwa uwezo wako wa viumbe na kuumba, tuendeleze kwenye maisha maadamu maisha kwetu ni kheri. Upe umri mrefu Allah, ikiwa kama bado tunazalisha kheri. Watawafana idha kanat alhayatu sharran lana, tuwe Allah, tuwe kabisa, tuondoe ikiwa kama kuishi duniani ni shari kwetu. Waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khair wal mauta rahatan lana min kulli shar. Allah, jalia maisha iwe ni ziada kwetu ya kheri na mauti iwe ni mapumziko kwetu ya shari. Allahumma nas'aluka na'iman la yanfade, tunakuomba uturuzuku neema, burudani zisizokatika, wa qurrata aini la tanqati, tupe burudisho macho, kiburudisho cha macho kisichokatika. Wa nas'aluka Allahumma ladhata nadhari ila wajhika alkarim, tunakuomba Allah utupe utamu wa kutazama uso wako mkarimu, wa shauq ila liqaik, na tupe ile shauku ya kukutana wewe, tukumis fi ghairi dharrain mudirra, bila ya madhara yoyote, wala fitnatin mudilla, bila ya fitna ya kupoteza, kwa sababu kuna wakati mtu anaomba kufa lakini fitna. Allahumma ma sa'alnaka min khairin fa'tina wama lam nas'alka fabtadi'na. Allah, yenye tumekuomba tumejaliwa kukuomba yatupe, na ambayo hatukukuomba lakini mazuri tuanzishe nayo japo kwa tukuomba. Wama kasurat anhu amaluna wa a'maluna min alkhairati faballighna. Allah, kama kuna vitendo vyetu vya maasi na upungufu vimesababisha usitupi baadhi ya kheri, tunakuomba tusamehe na utupe hizo kheri. Allahumma Allah unsur ikhwana almujahidina alladhina yujahidunaka fi sabilika fi kulli makan. Allah, tunakuomba wanusuru ndugu zetu wenye kufanya jihadi kila sehemu. Allahumma ansurhum ala aduwika wa aduwihim, wanusuru zidi ya adui yako na adui yao, biquwatika ya dhal jalali wal ikram, kwa nguvu zako ya Allah. Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Palestine, Allahumma ansur ikhwanana almustad'afina fi Filistin, fi Filistin. Allah, wanusuru ndugu zetu wanyonge huko Palestina. Allahumma thabbit aqdamahum, thibitisha miguu yao, wasaddid sihamahum, naelekeza vizuri kabisa mishale yao dhidi ya maadui, wa araahum, na wape rai zinazowafiki kitabu na sunna, waj'al a'daahum ghaniman lahum ya dha jalali wal ikram, najalia maadui yao, maadui zao wawe ni ngawira zao, ewe Allah aliyetukuka. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa habibik wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam.